The Jungle Fight. SisiNiPipo, tutakutana, tutaonana. Leo nimekuja hapa ni saluni kumfata Sarah Alex. Sarah Alex miongoni mwa mabondia waliopata nafasi kucheza tarehe 25, anatokea hapa Arusha. Yeye ndo mwenyeji wetu pia, lakini huu ni upande wake wa pili, nami nimekuja kuhakiki ni kweli. Mambo vipi?
Poa sana, karibu.
Kwema?
Kwema sana.
Uko poa? Nimesikia tu kwamba bwana bondia mnemfuata Sarah, ye shughuli zake zinapatikana hapa, nami kwa kujionea nimetaka kufika na kuhakiki kama kweli hizi shughuli unafanya wewe mwenyewe au ni kwenye ring tu. Nataka nihakiki.
Karibu sana, nafanya kila kitu kwa na amani. Karibu sana.
Oh, nakaa hapa. Kuna kitu kwanza nimekigundua hapa Sarah. Mara nyingi tunaamini kwamba watu wanaofanya fanya mazoezi kidogo mikono yao inakuwa migumu, lakini nahisi kama nimeshikwa na sponge hivi.
No, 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 so wote. Ila tunafanya mazoezi kwa strong na sio kukomaa kwa mikono au nini. Tunakuwa strong.
Huu ujuzi Sarah umejifunzia wapi?
Nilienda course ya miezi 6 ya
Kwa hiyo wakati unaendelea na boxing huku pia ulikuwa unaendelea na kujifunza vya
kozi boxing haiwezi kukupa kila kitu. Lazima mwili wewe una afya na kila kitu. Ili nipate afya lazima niwe na kipato cha kuingiza, kupita chakula, kuweka mwili sawa, lazima niwe na kazi.
Ilikuwaje kwaje mara ya kwanza ulipoingia kwenye boxing, watu waliokuzunguka walikuwa wanakuona ni mtu wa aina gani?
Nilikuwa napata hofu ile aibu kwamba kwa nini wananiongelea hivi hivyo. Kuna mambo mengine wanakuwa kushirikisha. Mfano mimi kanisani, kuna mambo ya kwaya like that, lakini wanakuwa wasema Sarah yule amekaa like boxing, so we don't take to go and see somewhere like that. So wanakuwa wananiacha. Kwa nikaacha mambo ya kwaya nikaendelea na mambo yangu mengine.
Na wazazi sasa hawakukuuliza kwa nini umekimbilia huku ukaacha vitu vingine?
Kutoka primary nilikuwa nacheza football. Mpaka sasa yani namaliza shule, yeah, nilikuwa nacheza football na cheti ninacho. Form 4 pia ni cheti ninacho. Vyote nilikuwa nawakilisha mkoa wangu na shule yangu. Baada ya hapo baba alifariki, ndio baba alikuwa ananisupport sana.
Ah, pole sana.
Yeah, alikuwa ni mambo magereza boxer na yeye pia alifariki. Lakini mama mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe anasubiri matokeo tu, hataki kuangalia kwenye TV.
Kwa hiyo sasa hapa nimegundua kitu kwamba mchezo wa boxing kwako umetoka ndani ya damu.
Yeah, from damu. Mama alikuwa mwanariadha, baba boxer. Yeah.
Watu walokuzunguka huwa wanakupa support gani kuelekea kwenye fight yako?
Watu wengi wananiombea, wengine kama hivyo wanakuambia mimi nitafanya kitu fulani. Mimi nitafanya kitu fulani. Kama mwanamuziki anaitwa Diparato alisema mimi nitaingia kwenye ukumbi kwa ajili yako. Ya
Mtazamaji ataka kujua fight zako za nyuma nne zilikuwaje mpaka kuelekea hii ya tano?
Namba 1 nilishinda, game yangu ya pili nilishinda, game yangu ya tatu nikatoka draw, game yangu nyingine nikapoteza. Yeah.
Umejiandaaje kuwapa radha mashabiki wako wa nyumbani?
Nahakikisha ushindi unabaki hapa hapa.
Vipi kiujumla sasa maandalizi yako?
Maandalizi yapo fresh kabisa, namshukuru Mungu. Yaani yapo poa kabisa.
Na ni muda gani sasa unapata wa kufanya mazoezi na kushughulika na shughuli zako hizi za kila siku? Unaweza kujigawa vipi hapo?
Muda wangu nimeugawanya kama mara 4 hivi. Asubuhi saa 11:30 naamka kukimbia, naingia gym kwa ajili ya stretch and something maybe yogurt like that. And then I'm come work 8. And after 8, 6 o'clock I'm going to the surgeon. So training.
Mabondia wa kike huwa hawatakagi kuweka mahusiano yao wazi. Vipi kwako wewe? Na kama yapo, anakusupport kwa kiasi gani?
Cha kwanza anamshukuru kwa anapenda sana.
Kwa maana yupo.
Yupo na anapenda, siwezi kuficha. Anapenda sana sana na huwa ananiamsha, sometimes anapiga simu, ananiamsha, naenda.
Mpinzani wako umewahi kumuona na umewahi kumfuatilia?
Sijawahi kumuona ila niliona picha tu.
Kengele inavyopigwa ile tap, anavyokuja mpinzani wako, una uwezo wa kugundua kwamba ana kitu fulani mpaka uanze kucheza naye?
Yeah. Mpaka nianze kucheza naye zile dakika ngapi ndo nitajua hivi.
Una neno gani la kumwambia mpinzani wako?
Cha kumwambia tu aulinde mwili wake na madhara ya mvua, baridi ili tuweze kukutana. Aweze kunijua mimi ni nani na natokea wapi. I am Trigger from the Arusha. I am ready for fighting. Tatiana Ezekiel, I'm here for you.
Hii ni burudani ya vitasa. Vitasa mwa mwi. Wakati inapigwa right tunaongeza sauti, ikipigwa hook unashusha sauti.
The Jungle Fight.
SisiNiPipo.